Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, tunaendelea kutaja baadhi ya hikma za Luqmanul Hakim. Leo tutachukua hii hikma, anaelezea Luqman, anasema alhilm huwa an ta'fua amman dhalamak wa an tadfa'a as-sayyi'ata bilhasana. Anasema alhilm huwa an ta'fua amman dhalamak wa an tadfa'a as-sayyi'ata bilhasana. Na maana alhilm, neno hilm hii nayo ni huwa an ta'fua amman dhalamak, ni kule kumsamehe yule aliyekudhulumu. Wa an tadfa'a as-sayyi'ata bilhasana, na kuondosha baya kwa kuliweka lililokuwa jema. Kuondoa baya na ukaweka jema, kuzuia lililokuwa baya na ukalifanya lililokuwa jema. Na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, nafuatishia baya ulilofanya kwa jema lipate kufuta lile baya, badala yake jambo jema likakupatia thawabu au likakughufiria dhambi zako. Na kama aya katika surat Fussilat au Hamim Sijda, aya inasema nini? Aya inasema wala tastawi alhasanatu wala sayyi'ah idfa billati hiya ahsan. Anasema haiwezi kuwa ni sawa kabisa, mambo mazuri na mabaya hayawi sawa kabisa. Wala tastawi alhasana wala sayyi'a. Sasa ufanye nini? Idfa billati hiya ahsan, ondosha lililokuwa baya kwa kufanya wema. Unapofanya mema tahamaki, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim, yule ambaye mna uadui baina yenu na uhasama, basi utamwona yule yule aliyekufanyia ubaya, wewe hujamlipa ubaya ukamlipa mema, utamwona yule aliyekuwa adui kama ni jamaa wali, jamaa yako, hamim, mwenye kukufia uchungu, mwenye kukutetea kwa undani kabisa, anakuwa ndani kabisa wako. Tazama miujiza ya jema kulifuatilia lililokuwa baya uliofanyiwa. Kwa hivyo maana hilm ndo hapo. Alhilm huwa an ta'fua amman dhalamak, kumsamehe yule aliyekudhulumu, kama alivyosema Luqman Hakim, wa an tadfa'u sayyi'a bilhasana, na kuliondosha kulisukuma baya kwa kuleta badala yake lilokuwa jema. Hii maana hilm. Hilm ni upole, kupenda kusamehe, kufanya mambo mepesi, kuwa na subra. Hilm ilivyo hasa ni maana kufanya tasahul na tasamuh. Hilm ni mtu halim, ni mtu ambaye anavumilia mengi, anayo kufanya mambo mepesi, kusahilisha mambo, leniency, kindness, patience, forbearing. Haya maneno yote yanaeleza kauli neno hilm, upole na mwepesi wa kusamehe, mwepesi wa kusahau aliyofanyiwa. Hii ndio maana hilm. Neno hilo hilo utalikuta hulm, dream, kuweza kuota. Na tunasoma katika Qur'ani hulum, tofauti na ilmu, upole. Hulum ni kufikia umri wa kubaligh. Umri wa kubaligh, hulum, stage of maturity, kama tunavyokuta katika surati Nur tunaposoma aya 58 na 59, utakuta imetajwa hasa neno nini, walladhina lam yablughu alhuluma, Wale watoto ambao hawajafikia umri wa kubalighi. Na aya 59 pia inasema hivyo, wa idha balagha al-atfalu minkum al-huluma, na wanapofikia watoto wenu miongoni mwenu wakafikia al-hulum, yani kwamba umri wa kubaligh na kuweza kuoa. Kwa hiyo hii maana hulum. Na ukitazama ukisema hulum, haluma kana haliman, alikuwa mpole. Na ukisema halam, halama, halama maana kaota usingizini, kaota kishabaligh yani. Kwa hivyo naota, au halama yani ndoto ya desturi tu, au halama bimaana nini? Halama yani kishafikia umri wa hulum. Kwa hivyo hili neno lina maana chungu zima, kuna upole, kuna utaratibu, kuna kuota, kuna kubaligh. Mtu awe careful anapopambana na neno hili, ajue kwamba neno hili lina maana chungu zima, lazima utizame kutokana na siyaq, context. Tamam. Kwa hivyo hapa neno hilm tunasema ni ule upole na kufanya mambo yawe mepesi. Kuna watu wengine mahodari wa kufanya mambo magumu tu, anatafuta sababu za kugombana, anatafuta sababu za kuhamaki, anatafuta sababu ya kufanya mambo yawe magumu. Mtu kama huyu hawezi kukaa na watu vizuri, hawezi kukaa na majirani vizuri. Mtu anapokuwa na desturi na tabia ya hilm, mstahamilivu, msamehevu, mtu ambaye habebi mambo na kuyachukulia kuwa ni mambo ya kumkera, mtu kama huyu anaishi sana. Mtu kama huyu hautabishi moyo wake, haupandi mapresha kila mara. Alhilm ni moja katika tabia nzuri. Wallahu halim, huwa alhalim. Kwa hivyo hilm huwa an tafu amman dhalamak, unapomsamehe aliyekudhulumu. Na hata katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza antasila man qata'ak, alikupiga pande wewe nenda kamzuru, kamtembelee, kasikiza habari zake. Watu'ti man haramak, na umpe yule aliyekunyima. Na watafua amman dhalamak, na usamehe yule aliyekudhulumu. Tabia hizi tatu kama mtu atakuwa nazo, mashaallah, atapata radhi za Mola wake insha Allah. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba Luqman al-Hakim anatuhimiza tuwe na tabia ya upole, hilm, an ta'fu amman dhalamak, kumsamehe aliyekudhulumu, wa an tadfa sayyi'a bilhasana, na kuondoa maovu kwa kuweka badala yake mema.